Hapa nikupe habari.
Mama yupo kwanza dingile kama hivi.
Nani?
Kubwa hapo vipi?
Mama yako katibu wake.
Ah.
Sasa mwanangu, nisikilize. Ule bwana mchongo tuliopanga juzi, unakumbuka?
Mchongo gani sasa huo dingile?
Umesahau na wewe mpaka sasa.
Mambo mengi si unajua.
Sikiliza, ule mchongo tuliopanga wa kumuoza dada yako,
Ah, ile issue.
hiyo hiyo. Sasa mama yako anataka kuleta kizaizai,
Hapo sikia hapo. Unajua nini dingile?
ndio nakusikiliza,
Leo mama tunavunja mguu mmoja tu kama hivyo. Yaani hapo ni kibishi tu. Ndio dada atoke hapa. Watu wa kila siku nakuja mjomba mjomba, hela za pipi sina, mimi nimeshachoka, tunalea matoto vipi sasa hivi?
ndio maana yake. Sasa unasikia hapa, dawa tukachukue mahali
Sema nini hapo dingile?
eh?
Hapo paso paso. Unajua ni mtu tunakata katikati yani.
Ah, we ni mdogo, nitakupa 20,000.
Da, sasa yani hata da hapo dawa zao kwa dingile zishaisha kama hivyo.
Sasa
Si unajua mazingira yenyewe kama hivyo kitabu. Mpaka tuhangaike tukabe tunapata sasa hiyo shilingi ndogo, wewe ongeza hapo kama ni
Sasa sawa, tufanye mpango, tumuite yule jamaa aje.
au sio?
Tunamuonyesha tu kwa mbali yule binti mwenyewe yule, sana mjua, hamna cha kuongea naye.
Ah, ili aonge naye.
Sisi tunamuonyesha, tunaambia lete za kwetu, ajikataa hivyo hivyo.
Au sio?
Ndio maana yake. Sasa wewe nawe ukileta kama za habari za mama yako na kutimua na mama yako na mchana.
Basi sikia, afu dingile sikia nikuelekeza. Wewe mimi hapo niingie job hapo, si unajua imeshimisha hapo. Au ukishamuita mimi nitatokea kama hivyo yani.
Why?
Basi bado poa hapo.
Huyu mama naye huyu anataka nikose hela.
Aisee, watumishi. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni. Ili tukae hapo tuendelee. Naona leo umekuja kunitembelea sasa. Nimetoka tu kule nyumbani nilikuwa nimekaa peke yangu nije huku. Karibuni tukae. Okay, sawa za nyumbani bwana.
Nzuri.
Aisee, mko salama huko?
Tuko salama.
Habari za shughuli?
Ah, salama.
Mnaendelea vizuri kabisa.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Familia naona ina afya kabisa.
Wapo hawajambo?
Aisee, mpo wazima kabisa.
Tupo wazima kabisa.
Ah, kama mko wazima ni vizuri sana.
Tumeona ni vizuri kuja kutaarifu kwamba Jumapili inayokuja tunataka tuje tushukuru.
Nataka mje mshukuru.
Watoto wameanza shule salama na wamemaliza salama.
Aisee. Na maana Emily na Eliud wameshamaliza tayari?
Wamemaliza.
Aisee. Ah, hongera bwana kama umemaliza aisee. Ah, hongera sana.
Asante. Asante.
Aisee, ni jambo zuri sana. Kwa hakika hapo kweli unastahili kumshukuru Mungu. Kwa sababu unajua sio wote wanamaliza. Sio wote wanamaliza. Yaani kitendo cha kumaliza watoto wako aisee ni jambo kubwa sana.
Jambo kubwa sana kushukuru.
Yaani unapaswa kweli kumshukuru Mungu kwa jambo hilo.
Basi sawa mchungaji, tunashukuru.
Aisee. Sawa basi Jumapili ya tarehe 10 ndo inabidi mje mshukuru.
Sawa.
Sawa, na mimi ngoja nitatoa taarifa hapa kwa wazee wa kanisa wajue kwamba Jumapili familia itakuwa inashukuru.
Haya.
Haya bwana, sasa karibuni tena siku nyingine.
Sawa.
Asante.
Haya aisee.
Wage.
Haya, amina amina amina. Mwende salama.
Haya.
Haya.
Adin made it.
Da, ama kweli maisha ni magumu sana. Kila inapoitwa leo kwangu inazidi kuwa ngumu. Kila leo natamani ingekuwa jana. Maisha haya yamekuwa ni magumu, sielewi yatanifanya nini. E Mungu, naomba unisaidie niweze kuyashinda haya majaribu, maana da.
Vipi vipi? Vipi? Mbona unaonekana stress vipi? Eh? Kama tulia zako hapa hivi.
Nimetulia.
Na mawazo gani?
Kipindi nilikuwa nakatisha mtaani.
Eh.
Nikutana na sister mmoja hivi.
Sister.
Yeye mdada mmoja.
Dada gani tena wewe tena?
Ndio kinaitwa Agnes. Sasa nasikia kimetoroka.
Eh? Umetoroka?
Kimetoroka hapo hata namba za simu hazikutumika.
Sasa kwani ilikuwa kwaje? Maana bora kama sielewi.
Mimi hapo mimi sielewi. Sijui wazazi wake huko sio wamefanyaje.
Ametoroka yani mpaka na kinaishangaza shangaza hivi kitu yani. Kwani ilikuwa kwaje? Kwani unao sister ulikuwa na mipango gani? Maana sielewi.
Yaani yule dada alitokea tu kumuelewa.
Hapo kupenda penda. Sasa umekutana naye tu sijui kwa muda gani? Sasa hivi unaanza kumwaza yani ndugu yangu yenyewe. Vipi tutasoma kweli? Kwa hiyo sasa ndio hivyo ni kaamua kutoroka tu au kuna changamoto ilimkuta yeye.
Najua labda kwao kutakuwa na changamoto. Sio rahisi sana ninavyofikiria.
Wewe nikakwambia kama katoroka.
Nikutana na muuni tu hapo hivi nimemuulizia, akaniambia ah, huyo sister mbona aishatembea muda.
Sawa. Ila sasa punguza stress hizo maana sio kawaida yako.
Wewe ungemuona wewe. Sio poa babu.
Alikuwa chuma.
Wewe mwenyewe unaelewa wewe.
Ndio changamoto zako na wewe. Yaani ukipenda vitu vizuri.
Wewe mwenyewe unataka wewe unataka unichanganye na wewe. Tena sasa hivi na wewe blaza unataka unichanganye wewe.
Basi hebu haina shida. Sawa. Ila usiwaze sana mwanangu. Au vipi?
Sasa ningepata hata namba.
Basi sawa hebu.
Niache ngoja nikapumzike tu kwanza hata sielewi yani.
Tatizo kupenda penda sana ndio changamoto zako.
Kwa hiyo blaza mimi ngoja nikapumzike, mimi sielewi.
Ah, basi poa hebu. Na ile jamaa amefurahisha.
Wadingile. Vipi hapo? Oha. Sasa Dingile wewe imekuwaje? Oh, chakula cha Arusha na wewe nini?
Kwani niko vipi bwana?
Sasa pigo gani ba? Oh, Dingile hebu cheki kwa vitu unavyofanya sasa Dingile hapo, hebu cheki sasa.
Wewe unataka kuni, yaani wewe mtoto unataka kunivua nguo hivi hivi.
God have mercy upon us.
Hamna, yaani kama sasa basi nenda kinyume nyume Dingile unavaaje hivyo? Yaani dereva
Wewe ina maana unataka nivaje hapa?
hamna Dingile unazingua.
Unanivua nguo hivi hivi mchana kweupe naona.
Kwaje kama wewe uwe dereva afu unakaa nyuma kwenye bodi ndio uendeshe gari unaendaje hapo?
God have mercy upon us.
Sasa sikia.
Hamna.
Unajua nini Dingile? Sikia sasa, hebu kaa kwanza kwa hapo. Sasa Dingi, poa. Sikia sasa. Mimi nipande manyunyu hapo nikamchukua mshikaji. Unajua ile mishe tuliyoiongea.
Mchongo gani? Hebu kwanza ninong'oneze nikumbuke.
Yaani leo kama hapo.
God have mercy.
Kama hivi. Yaani sasa nifuate mshikaji.
Uwai ukimbie.
Zingatia kama hivyo yaani maokoto afu tunagawana.
God have mercy upon us.
Unajua nini? Tunaficha hapo bi mkubwa tunamficha hapo. Tunamweka kama sikiero hapo. Si unajua mazingira yani.
Safi.
Basi poa.
Wai, wai. Alafu uje na sigara sita huko.
Hebu kwanza wewe kwanza kwa hebu kaa tuliaga hapo.
Usisahau tumbaku.
Wapi mavi ya punda.
Naye na mapombe yake atakuja kumuua tu. Baba Agnes. Baba Agnes.
God have mercy upon us.